Wowote na kutenganisha nayo. Inayempaga kwenye ufahamu wake. Nafungua moyo, nafungua tumbo, nafungua kifua, nafungua na kila sehemu na kuweka huru. Pokea uzima katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Na kutenga na mauti na kifo na mateso. Na kata nila zote na kufungua na kutamkia uzima. Kuanzia sasa hivi pokea uzima kuanzia utosini mpaka nywele. Roho Bwana akakushike tena na kutamkia kuwa sawa sawa katika utukufu wa Mungu Baba na Mwana Mtakatifu. Amina. Baba anasema natenga na mauti na kifo na mateso. Na kata nila zote na kutamkia uzima na ushindi. Roho Bwana apate kukushika tena. Mamlaka ya Mungu ipate kusema na kurudishia heshima yako na mnyamazisha yeye aliyekutesa. Pokea uzima. Mamlaka ya Mungu na iseme tena kupitia utukufu wa madhabahu takatifu na kutamkia kuwa mzima tena, ukashinde, ukawe kichwa sio mkia tena, katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amina. Na kutenga na mauti na kifo na mateso na uchafu na uchawi na uganga na kata nila zote kwenye shingo yako. Nimekufungua na kufungua. Pande la chuma ulete ilikuwa na kushikilia mikono yako, ukashika, ukafinywa, ukanyang'anywa, najenga upya. Narejesha. Narejesha. Umechukuliwa chuma ulete, narejesha mikono yako. Huu mkono ulikwenda kuchukuliwa ukaibiwa. Narejesha, rudisha, fanya haraka. Rudisha. Rudisha huu mkono. Huyu mjamzito msaidieni. Mjamzito asijipige. Rudisha mkono. Huu mkono umeibwa.
Anafanikiwa sana huyu.
Arudisha.
Ana nyota huyu.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Hatutaki.
Narudisha.
Ana nyota huyu.
Narudisha.
Ana nyota kubwa.
Sasa na mimi nimekukamata leo, mkono wake naufungua.
Ana nyota ya pesa.
Narudisha. Haya, achia, achia. Achia nyota. Nakupa adhabu. Sasa mimi nachukua mali zako ulizomuibia. Nachukua nyota zako zote.
Eti.
Siwezi nini? Malaika, sasa hivi malaika. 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 Nenda kaalimu, kapige, kabomoe, kavunje. Rudisha nyota. Nasafisha kiganja chake. Nasafisha sasa hivi. Rudisha, fanya haraka. Rudisha, fanya haraka. Ita, ita, rudisha. Rudisha, fanya haraka. Nimegusa hiki kiganja. Lazima urudishe, rudisha, fanya haraka. Nyota rudisha. Fedha rudisha. Biashara rudisha. Na huu mkono wa kutunza. Na ukomboa mkono wa kutunza. Natamka kukurejesha sehemu yako. Nikifungua vile umekwenda kuibiwa, ukachukuliwa, ukafilisiwa. Natamka malaika waende sasa wakakurejeshee. Kuanzia utosini mpaka miguuni. Naifungua na miguu yako vile ulivyokwenda kukanyaga kama utelezi, ulikanyaga vitu vinavyoganda miguuni kwako. Leo imeisha na kufungua. Rudisha. Malaika, naomba muende. Uhai wake ukawe salama, uzazi wake ukawe salama, na kutamkia kuwa huru. Mkono wa Mungu useme tena katika jina la Yesu. Kuanzia sasa hivi paji lako la uso naligusa, pokea fedha zako na vitu vyako vyote. Waliolichafua jina lako na kutamkia kupokea jina jipya kwa jina la Yesu, na kutenga na mauti. Ndakupa adhabu. Ndakupa adhabu. Mimi nimeukamata kama gundi sasa hivi mkono. Napitisha moto, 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 moto. Sema, fanya haraka. Sema. Useme nini? Napitisha damu ya Yesu sasa hivi kwenye kiganja hiki. Napitisha, napitisha, napitisha mpaka kwenye kifua. Agano la kutokusema lile nalifuta. Yaani kwenye kanisa lisilovumilika hili hapa. Hapa sio kabisa kabisa ile, 50-50 hapa. Akili ipo na ile hali ipo. Sawa? Sasa ila sema tu wana kawaida moja, usiseme.
Sasa kwa sababu usiseme, na inawezekana naona haipo mbele ya watu, bado madudu hayajaisha, ila 50-50 anaelewa na hiyo roho bado ipo, sawa eh? Sasa kwa sababu aseme, tumpe tu hifadhi hapo chini, tuendelee na maombi, kila kitu kinaeleweka hapo. Kaa chini hapo. Na mahangaiko. Baba, nimekuja mbele zako mahali hapa, nataka uzima niliyopotezwa niupate tena. Mamlaka yako nahitaji leo, mikono yangu ikafunguliwe sasa. Nahitaji ukombozi wako wa ndani na wa nje. Damu Yesu nahitaji, maroho machafu na magonjwa yashindwe kwa jina la Yesu, yashindwe kwa jina la Yesu. Baba, nakuhitaji. Navaa Efeso 6:13-17 na silaha zote za kimungu, mabomu, makombora, moto, mfupa wa taa ya punda aliyotumia Samsoni kwenye ile vita. Na mimi leo natumia silaha kubwa ya hii madhabahu kwa ajili ya wale maadui zangu wasisimame tena, hata kwenye ndoa wasisimame, kwenye uchumi wasisimame, kwenye afya wasisimame. Wamenajisi usimalize ujenzi. Hapa naona fundi cherehani, fundi kushona, mwingine kwenye eneo lake la kazi wamemwagia maji machafu. Mtu yuko kwenye simu, kwenye ibada anachezea simu. Nasafisha kiwanja, nasafisha nyumba, nasafisha. Akinionyesha Mungu lazima iwe. Sasa napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, naizungushia nyumba yote damu ya Yesu. Chwa! Nimeikomboa. Lazima nyumba iishe tena, mtapata hela kwa haraka. Hiyo imeisha, nimeshasema hapa madhabahuni. Mungu sio muongo, hawezi kuniruhusu niseme hapo ofisi timie. Fundi cherehani, naagiza eneo lako walilolibatilisha sasa hivi, shika na huko, shika, shika. Ndio maana nasema watu wasibebe watoto. Wale mbeba wako ndio bouncer. Nani wewe? Bouncer. Hii ukiona nafungua na kwenda kwako, semeni amina kwa jina la Yesu. Mungu hawezi kunionyesha kisitendeke. Natamka ajira, kazi, mipango lazima ije. Natuma malaika waende sasa, lazima ukafanikie kila mpango unaofanya na kila andiko utakaloandika kwa mkono wako, ombi utakaloomba ukafanikiwe. Natamka sasa hivi kwa jina la Yesu, pokea. Sema wote napokea kwa jina la Yesu, amina. Haya, kuna watu watapata kandarasi, kazi zao kama kandarasi za barabara, ujenzi. Natamka kufungua sasa hivi, tena ni kubwa kubwa zenye fedha nyingi. Semeni amina. Amina. Tashangaa unaomba hapa, mume wako anapata huko. Uliye hapa sasa hivi natamka, sababu naona moja ni mpango mmoja wa barabara.
Natokea watu watapata kazi hapa, watoto wa madhabahu. Ukitaka ikitoka kazi hiyo upate kazi nyingine, toa sadaka. Sio unalia tu vidali huko huko. Baba anasema asante kwenda kufungua mipango ile ambayo iko sasa inazagazagaa. Baba anakwenda kufungua, anatuma malaika sasa kwa ajili ya kwenda kwa nyoo kwenye kifua. Piteni kagueni, kagueni, lazima wadondoke watu hapa. Mimi siwezi kuomba nisinani, lazima. Na mimi sio mtumishi wa kusukuma watu. Hii nguvu lazima ije tu automatic. Fumba tu macho. Natuma hiyo nguvu iende. Natuma sasa hivi inapita kwenye damu yako. Kwenye damu yako. Inaanzia kwenye moyo. Napitisha. Nywele zingine zinaenda sehemu za tumboni, lakini huyu ziko bado kifuani. Sogeza hapo. Mwekeni vizuri. Nywele! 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 Naziondoa kifuani, nakamata kifua. Nakamata. Nakamata hicho kifua. Kwa jina la Yesu. Pa! Nakamata. Pa! Nang'oa kwa Yeremia 1:10. Potea! Imeisha leo. Na hapo ilipotoka na mwagia damu ya Yesu chwa kwa ajili ya kuponya. Waliotega vitu vyao katika mwili wako kwa agano lote la kipepo na kichawi, nalifuta kwa damu ya Yesu. Natamka uzima na ushindi, nami nikiondoa yote sasa hivi naachilia nguvu ya kung'oa na kuondoa na kubomoa. Potea kwa jina la Yesu. Toeni, semeni amina. Sema nakataa malipizi, vifungo, mapatilizi, nuksi, balaa, mikosi, laana zote, vifungo na mashambulizi. Hiyo miguu naikomboa sasa hivi. Ni agano baya. Miguu kutoka jasho hata kipindi cha baridi. Naimwagia damu Yesu, choa, nalifuta hilo agano. Huyo mshike. Miguu kutoka jasho. Huko huko mlazeni nyuma huko. Yaani miguu kutoka nafua tayari. Nafua. Na mwingine huyo. Usiwagusishe hao. Na roho za Masai yenu za elimu. Choa! Na upia choa, nimevua vyote. Uwe mzima na nakutoa na mapepo ya usumbufu. Potea kwa jina la Yesu. Nimeamuru kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Toka. Lazima akafanikiwe. Wewe mapepo ya usumbufu leo toka, hakuna mamlaka hapa. Jina lake jipya ni nani? Jina lake jipya. Catherine, jina lake jipya. Mama yake yuko wapi? Neema. Wewe ni Neema. Madudu yale yote yapotee. Nimekutenga na mabibi na mababu wote. Kuanzia sasa hivi uwe mzima. Narudisha kumbukumbu zako, macho yako, fahamu yako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sema asante Mungu kwa neema yako. Nakushukuru kwa yote. Heshima, shukrani na utukufu na kurudishia Mungu wangu kwenye kiti chako cha enzi juu mbinguni. Amina. Natamka kuwabariki nikituma malaika sasa hivi kila waliokuwa wanawafuatilia kwa majina yenu na kwenye vitu vyenu, kuanzia sasa hivi wawapitie mbali na walivyovitega vikawafitukie wenyewe. Natamka upo Roho Mtakatifu nikiwafunika kwa damu ya Yesu kuanzia utosini mpaka nyayoni, njia mzima natandika damu ya Yesu mpaka nyumbani kwenu. Roho wa Bwana apate kusema sasa hivi, nami nikiwaachilia malaika kwa ajili ya kuwashika na kuwaongoza vyema, nikiwafunika kutoka utosini mpaka nyayoni na vitu vyenu vyote katika utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina,